Simama.
Lakini sio makubaliano ndugu yangu.
Au siwaze, kuna ndugu yangu nimempigia simu anakuja sasa hivi. Yaani sasa hivi.
Sasa mbona mazingira sio rafiki sana kuzungumza hapa ndugu yangu?
Wewe usio na wasi hapa kama ni.
Vipi malume?
Vipi ndugu yangu?
Tanda vipi mwanetu?
Fresh.
Achia kazi mwanangu, chukua kazi. Haina kucheka na chafu mwanangu.
Oya. Shuka.
Wewe mwanetu vipi? Oya, sha cheki mwanangu, oya wewe, omboi. Oya vipi wewe? Taacha ndala mwanangu, njoo. Wewe vipi munga mchuzi nini? Weka goti chini hapo munga mchuzi wewe. Nijambia panga nini mwanetu? Oya, wewe sikiza, sio zako sio 32 sio 5. Mwanangu ngoma skipani ngoma 10 ngoma 18.
Kaka, piga tondoke.
Sio, wewe kwanza unaenda kama nani kwanza? Namba gani wewe mwanetu? Wewe mwanetu.
56.
Maana sema nitakuwa namba 56 nyingi bila kusita au sio?
56 anaijua huyo.
Hii namba mwanangu 4 mkono namna gani afu 5 punch. Yaani 4 5 ndo sisi sasa. Atuchekesha hapo cheki na kima. Kagua ngoma mwanangu hapo. No mapepe no nini skipani. Vipi unataka kucheza segere nini?
Acheni mara moja hicho kitu mnachotaka kukifanya.
Wewe kama nani Shawalu munga mchuzi munga mboga za majani? Wewe kama nani? Wewe hapo kama nani? Au ndo basha yako nini? Eh? Oya, sio za ngoja kwa sababu sichekeshagi na kima, sitaki ushahidi mdogo wangu. Ah, mwanangu nini?
Sasa umeshanifahamu mimi ni nani. Tambua hii sio ndoto.
Nani? Nani? Ah. Mtu anagonga mlango asubuhi asubuhi kama ugomvi bwana. Mimi sipendi bwana. Ah. Pumbavu mkubwa wewe. Sasa njoo gonge tena huu mlango alafu nikukamate sasa. Wewe unajifanya jogo gonga milango ya watu asubuhi asubuhi alafu unakimbia. Nikikukamata na mimi nakugonga. Jinga.
Njoo kaya. Njoo kae. Unaogopa kitu gani sasa? Wewe si ndio unakaa na marafiki zako kijiweni kwamba mnahitaji wanawake wa jamii yetu? Nimeshakuja kwenye maisha yako, kinachokuogopesha ni nini? Na tena unajitahidi kwa usafi wa mwili hadi chumba chako ili kuweza kutuvutia sisi. Sikiliza nikwambie, mimi na wewe tumeshakuwa marafiki. Hivyo basi huna budi kunizoea. Na utambue hili, popote utakapokwenda nipo na wewe.
Sikia Kalinyo, nikwambie, hii ndoto sio ya kweli, maana mimi niliota nikiwa bubu, na kama ingekuwa kweli mimi nisingeongea.
Unajua Samundu, unajua hata kama ndoto sio ya kweli, lakini kuna jambo ambalo limejificha hapa kati. Sasa kama ile jambo sio la kweli, mbona wewe sauti yako ipo hivyo na ukuwa hivyo?
Sasa ndio jambo la kujiuliza, tufanyaje ndugu yangu?
Sasa hapa cha kushauri ndugu yangu, inabidi tumfuate ndugu yetu mkongwe ili tujue tunafanya nini. Inabidi tumshirikishe.
Hapo ndo umeongea ndugu yangu. Hey!
Oh, inakuwaje wazee? Mwenye chombo atuaishi hapo Chamazi Mikumi.
Ah, ndo yeye.
Rafiki yangu, bado tu unaniogopa? Nimeshakwambia usiniogope. Unatakiwa kunizoea. Nimekuja kukupa taarifa kwamba kuna marafiki zako wanakuja na kuna taarifa nakuja kukwambia. Nachokuomba usiwape ushirikiano wa aina yoyote ile. Ndio hao rafiki zako wamekuja, nenda kawasikilize. Lakini sikia, ondoa hiyo sura ya woga na wasiwasi, usije ukaonesha kama kuna kitu chochote kile kinaendelea. Sawa?
Ehe, vipi ndugu zangu?
Ah, fresh.
Ehe.
Mimi kwangu sijui niseme fresh au sio fresh. Mkongwe, mimi na ndugu yangu bwana tuna tatizo. Mimi na ndugu yangu Kalinyo bwana tumeota ndoto hii, ndoto moja. Tena hiyo ndoto ni ya kutisha mno. Alafu inahusu mambo ya majini majini tu. Sio hata sauti yangu. Sio ile ulozoea. Tena hiyo 9. Kumbe tumekaa pale kijiweni akaja mkaka mmoja hivi. Na huyo mkaka alokuja pale ndo tulimuota kwenye ndoto. Basi baba yangu, sisi tumeacha bodaboda. Tumekimbia. Maana ndo jini mwenyewe wewe. Ah!
Huyo unayemsema ni alivaa kama shehe hivi?
Ndo huyo huyo.
Sasa mkongwe, nilipokutazama unaonekana ile jambo lalifahamu. Sasa unatusaidiaje kwa mfano sisi vijana wenzako?
Wewe si nimekuambia usiwape ushirikiano hao?
Sawa madam.
Ah! Mkongwe unaamua kunitusi. Koma! Tengua kauli yako mkongwe. Unaniita mimi madam. Ah! Ala la la la. Kweli dunia imekwisha. Kalinyo, unaona adabu yake ilivyokuwa pombofu huyu?
Unajua Samundu, vitu vingine sio vya kupaniki, huenda kakosea. Hapa tujadili, tujue ili swala tunaitatua vipi.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Mimi bwana sina ushirikiano wowote ambao naweza kuwapa. Sifahamu chochote juu ya hilo swala ambalo mnazungumzia. Mmenielewa vizuri? Muwe na siku njema.
Mkongwe. Mkongwe.
Sema hii dharau, mimi nakwambia hii. Hii dharau. Kanita mimi madam. Kalinyo, hivi mkongwe anatuchukuliaje sio?
Unajua mkongwe anatuchukulia sisi watoto wadogo. Yaani tumeota ndoto moja, unaona? Alafu tunamshirikisha yeye mwenzetu hana hata mpango. Ili jambo inabidi tuwe serious.
Kabisa. Mimi kwa kusema kweli swala kulita mimi madam limeniuma kweli kweli. Yaani limeniuma sana. Ananichukuliaje hivi? Ananichukulia simple eh?
Ndugu yangu, pole sana. Lakini mimi nina wazo.
Wasoga tena.
Unajua hili jambo lipo serious. Inabidi twende kwa mganga ili tufahamu ukweli.
Kweli inabidi twende kwa mganga.
Mshua. Niko home hapa mshua wangu. Naelewa bosi wangu, nakuletea leo hesabu yako yote, nakuletea leo bosi wangu. Wala kijaribika kitu. Nivumilie dakika kama chache tu hivi nije. Usiseme hivyo bwana, nakuja kweli, nakuja bosi wangu, nivumilie dakika chache tu. Yaani bora nimalize tu mkataba na mimi nipumzike kwanza. Hii. Nani? Jamani, mbona hatuelewani humu ndani?
Haya, nipige.
Kumbe Nachi. Mimi bwana sina nia ya kukupiga wewe. Hiki kifaa nenda kutengenezea pikipiki yangu.
Sasa sikia, sijafuata stori zako hapa. Ninachotaka ni hela ya mchezo.
Hilo mbona naitambua Nachi? Yaani naitambua kabisa. Ila naomba nikuone jioni basi.
Nimeshachoka kuwalipia hela ya mchezo, mbeba mjitu mizima, mimi nakaa na walipia hela ya mchezo. Yaani kuanzia sasa hivi ukipitisha mchezo wiki nzima na kukata 5,000 upo.
Nachi, tusifike huko bwana. Mimi niko na hela ya hesabu ya bosi tu hapa. Sasa acha mimi basi nikupatie hiyo pesa. Mimi nitamalizana na bosi wangu.
Fanya haraka babu, watu umetumwa hela. Na ukiwaona wenzako hao wanaonikimbia kimbia, waambie na watafuta kwa tochi. Nani kiwakamata? Hey! Watajua maharage ni mboga ukiungo cha makande.
Wewe bosi wangu bwana ndio hivyo. Unajua sasa hivi kidogo biashara imekuwa ngumu. Kwa hiyo naomba univumilie.
Unajua nyinyi bodaboda mnasumbua sana. Unajua nakudai zaidi ya 300,000 nyuma. Pia nakudai na deni langu lile la mbele 140,000, leo naletea shilingi 70,000. Mimi nikuelewe vipi?
Ukisema hivyo bosi wangu unakuwa unakosea. Unajua sasa hivi ni kipindi cha mvua. Yaani abiria wote sasa hivi wanapanda bajaji, wanapanda tu wana request hayo vitaksi, hawapandi kabisa bodaboda.
Unayefanya kazi ya pikipiki sio peke yako. Wapo wengi wanaofanya kazi ya pikipiki. Mbona wapelekea mabosi zao hesabu? Kwa hili swali lilotokea mimi siwezi kukusaidia hata kidogo.
Basi naomba univumilie bosi wangu. Mimi siku ya leo haitokwisha. Nitakamilisha zoezi lote la hilo deni lilobakia.
Kama una nia kule kuniletea langu, basi hebu nigee ufunguo kwanza.
Sasa funguo si ndo nataka nikafanyie kazi bosi.
Nipe ufunguo ndugu yangu kwanza.
Lakini
Lete. Chukua mkataba, soma kipengele namba 5. Inasemaje kipengele namba 5?
ukipitisha hela ya hesabu ya wiki umevunja mkataba.
Unasemaje?
Ukipitisha hesabu ya wiki umevunja mkataba.
Basi mimi nachukua pikipiki yangu.
Lakini bosi wangu sio ungwana. Nina wiki mbili tu bosi nimalize mkataba.
Puliza. Puliza hapa. Ai, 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 ai. Hivi wewe ni wa kiume?
Ndio ya kiume mganga. Kalinywe, mwambie basi mganga wako ana maneno ya stara kidogo. Asilikia tunguli.
Nitaendelea naye baadaye. Puliza. Puliza. Unaliona dume hili? Sio wewe unapuliza puliza tu kama Juma dada. Ai. Haya. Niambieni shida zenu nini?
Mganga, sisi kuna shida kwamba mimi na ndugu yangu hapa tuna ndoto moja ambayo tunaiota. Sasa sisi ile ndoto sisi hatuitaki. Kwa hiyo mganga alikuwa anakuomba utusaidie.
Ni wewe na huyu au ni wewe tu?
Na huyo pia ndoto zetu ni zinafanana.
Na wewe shida yako nini?
Mimi mtaalamu bwana, shida yangu nasikitisha sana. Mimi bwana nimelala nikiwa mzima kabisa, lakini kaniota njozi nikiwa bubu.
Cha kushangaza nakuja kuamka, sauti yangu ndio ipo hivi. Inanikosesha raha kabisa. Nashindwa hata kutongoza.
We kaza bwana. Unapokuja kwa mganga Bakari Pala, mimi ndio niliyompa Kasimu mganga uganga, mimi hapa. Sasa mmesema mmekutana na jini ndotoni, si ndio?
Ndiyo mganga.
Yupoje? Yupoje?
Huyo ni msichana, afu ni mfupi, afu anapenda sana kuvaa nguo nyeusi.
Ndotoni anapenda kuvaa nguo nyeusi, si ndio? Eti wewe kaza.
Ndio huyo huyo.
Ah, yupo kama hivi hivi, wewe kiume kweli?
Kali sana. Uno umechekesha ulivyoanza kuuliza hapa. Hiyo kali mwanangu.
Wanaonikimbia kimbia uwaambie
Safi, twende.
na ukiona wenzako hao wanaonikimbia kimbia uwaambie na watafuta kwa tochi. Mimi kwetu nimeazimu shit.
Twende.
Oh my God.
Tuwe.
Nimeazimua hela.
Mwambie aje.